Mungu namba moja ni Mungu mto Naili, Osiris. Wao walimuita Osiris. Inaumiza sana mwanadamu anapopoteza uelewa juu ya Mungu, anaanza kuabudu mto. Mto Naili huu unatoa maji ziwa Victoria, unaenda mpaka Misri kule. Wamisri wakawa wanauabudu na walisadiki kwamba mto Naili ni Mungu anayeleta uhai kwa Wamisri na kuzuia madhara yasiwapate. Hivi kweli mto unaweza ukaleta uhai? Tu kwa sababu ni jangwani na ni mto pekee unaolisha eneo lote la jangwa, basi wakageuza wakaita Mungu yule mto. Kutoka 7:20 hadi 24. Mungu akamwambia piga mto, maji yake yote yawe damu. Yakageuka kuwa damu. Na kwa nini yamegeuzwa kuwa damu? Yamegeuzwa kuwa damu kwa sababu damu kwa Wamisri ilikuwa ni najis. Ni najis. Na Mungu kwao ni mtakatifu, ni msafi. Kwa hiyo Mungu akaipiga mto Naili ukawa damu. Maana yake akawa najisi Mungu wao, akamnajisi Mungu. Sasa wakubali kama ni Mungu wa kweli, basi asingekubali kunajisiwa. Akanajisiwa Mungu. Wamisri wakachanganyikiwa, wachawi, kwa sababu shetani shida yake kubwa sana ni muongo. Anaweza akaigiza kufanya kitu, lakini kwenye uhalisia hawezi kufungua, kurudisha. Kwa hiyo wachawi wakiongozwa na Yane na Yambre, hawa watu wawili anawataja Paulo, Yane na Yambre ndio walikuwa viongozi wa wachawi wote wa Misri. Nao wakabadilisha maji yakawa damu. Maana yake nao wakatengeneza unajisi kulingana na imani yao. Maana yake Misri ikawa najisi yote, defiled. Kwa hiyo Mungu mto Naili akashindwa, akapigika, akapoteza maana hata kwao. Kutoka 7:20 hadi 24. Alikuweko Mungu mwingine. Hawa watu wa ajabu sana. Alikuwa anaitwa Mungu Hathori. H-A-T-H-O-R, Hathori ni Mungu vyura. Hawa watu alikuwa na, hata chura alikuwa Mungu. Walikuwa wa ajabu sana. Chura naye alikuwa anaabudiwa. Na Mungu chura ndio alihakikisha vyura hawawadhuru watu. Yaani waliogopa kudhuriwa na chura. Kwa hiyo ikabidi wamwabudu Mungu chura ili asiwadhuru watu. Sasa kwa kuwa walisadikika Mungu chura anawalinda watu analinda wasiwadhuru watu, si ndio? Pigo likawaje? Mungu akaamuru vyura wote wa duniani wahamie Misri. Halafu wakajaa kwenye mabakuri mpaka kwenye mifuko. Yaani wanaruka kila kwenye nafasi wanajaa. Kwa hiyo unatembea humu ndani wamejaa vyura, nyumbani, kitandani. Yaani ni vyura. Umeelewa? Hebu fikiria, unawajua vyura eh? Halafu wao wamelaliana, yaani huioni ardhi.
Sio vyura wawili watatu, yaani ni vyura huioni ardhi, wamejaa makabatini na kote, unakwenda jikoni hamna hata kupika, ni vyura kila mahali, malundo karibu futi nzima, wamelaliana mpaka wengine wanatembea juu ya migongo ya wenzake. Sio walisema Mungu chura anawazia vyura wasije kudhuru. Kwa hiyo sasa pigo hilo vyura wakaja kuwadhuru. Kama Mungu chura ana uwezo awarudishe. Huwajui hao vyura. Nani anampenda chura? Sasa yaani walikuwa wengi kiasi ambacho hakuna chombo ambamo hawamo, vyumbani, kila mahali, kitandani. Yaani ukitaka kulala unawasogeza kwanza. Kwa hiyo Mungu Hadhori naye akapigwa. Mimi napata raha sana. Sasa kama hawa miungu wote walipigwa, ndio laana za babu yako zisipigwe? Eti uchawi wako wa kule wapi, si mchawi mchawi, asipigike huyo? Mungu wa tatu wa Misri. Mungu wa tatu wa Misri alikuwa yani Mungu chawa. Si mnakaelewa kachawa? Nako alikuwa anakaabudu, anakaomba. Hao watu walikuwa wa ajabu sana. Huyu aliitwa Sebu. Sebu, Sebu. Huyu Mungu vyura ni Kutoka 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mungu Sebu Kutoka 8:17 hadi 19. Waliamini Mungu chawa ni Mungu aliyeumba chawa. Sasa na yeye akapigwa. Ili pigo, wangapi wanajua chawa? Umewahi kung'atwa na chawa? Sasa Mungu akamwambia Musa, chukua mavumbi. Akachukua mavumbi, rusha juu. Aliporusha hivi, walimiminika chawa. Unajua chawa wana fujo, eh? Maana yake mpaka puani, mpaka masikioni, yani kote. Kwa hiyo na wanawashaga. Kwa hiyo kila mmoja anajikuna tu, walikuwa anajikuna wote. Farao mwenyewe hakai kwenye kiti cha enzi, maana mpaka kwenye miguu chawa tupu. Ili zoezi wachawi wakashindwa. Unajua kwa nini walishindwa? Hapa Farao, kule kwingine walikuwa wakitengeneza, nao wanatengeneza. Sasa hapa wakitengeneza, maana yake wanamuongezea Farao nini? Chawa. Atakubali wamuongezee chawa? Hapa lakini na wao wenyewe wanajikuna, maana zimemiminwa. Wachawi wenyewe kila mmoja anajikuna. Kwa hiyo ikabidi wamwendee Farao mapema kabla hajatoa agizo. Wakamwambia, mheshimiwa, hiki ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu. Chanda ni kidole. Sasa unaweza ukaona kwamba kumbe ulimwengu wa giza unaabudu miungu, lakini unaelewa kuna Mungu anayeweza kufanya zaidi ya hiyo miungu. Wakasema hiki ni kidole cha Mungu, hatuwezi kushindana nacho, tumeshindwa. Ikabidi Farao amrudie Musa, amwangukie, mwambie niondolee chawa. Lakini uelewe, inawezekana unashangaa vitu watu wanaabudu, utafikiri punguani, kwa sababu mtu huchukua andazi au keki na akaamini lina nguvu za Mungu, analila.
ili matatizo yaishe. Hivi ana tofauti gani na anayemuona chawa anaanza kumwambia wewe ndio Mungu? There's no difference. Na mtu anayechukua chupa ya maji au mafuta au kijiti, wanaita fimbo ya Musa, halafu anaanza kuiabudu na kuitumainia. Au kule Zambia nilikuta nini, barafu. Kule magharibi kule nikakuta chanuo, kumbe anointing. Anachanua mtu alafu unamkuta anachana hivi nywele, amekazana, na zinapofumuka, yani zinapochanika, yeye anaamini manini, matatizo yanaondoa. Kwa hiyo akifumua anasema mmemalizika wote. Kwa hiyo unakuta anaongea maneno mengi kadiri anavyochana. Huyu hana tofauti na anayeabudu kitu kinyago. It is idol worship. Na Mungu chawa naye akapigwa. Akaja Mungu wa nne. Akaja Mungu wa nne. Mungu wa nne ni Beelzebuli. Beelzebuli mungu inzi, Efrai. Kutoka 8:24 hadi 31. Waliamini huyo ni Mungu anayezuia nzi wasiwadhuru watu. Naye alipigwa kila mahali, kukajaa mainzi. Na Beelzebul, unakumbuka Yesu akamwambia anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Nani? Beelzebul. Wewe uliye na Google, wewe hebu Google Beelzebul, utalikuta hilo ni nzi la ajabu. Unaelewa, mtoto yule aliyetoka Uingereza alikuwa anateswa na nani? Na Beelzebul. Na siku moja akaniambia, hii ndio inayonitesa mimi, iliniingia, ilimkuja ikamwingia akiwa chumbani. Akaenda akaonyesha hilo lipicha, ni la inzi, li umbo la inzi, lakini hawi inzi peke yake, ni shetani anatumia umbo la huyu inzi kumpagaa mtu, na yeye akapigwa. Sasa hili ndio lilikuwa baya zaidi, sijui maana pote pakijaa inzi machoni, wapi puani, yani nyumbani, kwenye vyombo, Lakini hata vyura shida tu, yani hakuna pigo lepesi. Kwa hiyo na Mungu inzi naye akapigwa. Yuko Mungu mwingine Apis. Apis, A-P-I-S. Huyu ni Mungu dume la ng'ombe. Yaani na dume la ng'ombe nalo lilikuwa Mungu. Hawa watu walikuwa na shida. Na tunao huko vijijini, katika vijiji vyetu wanaabudu vitu vingi. Moja ya kabila ambalo linaabudu vitu vingi ni kabila langu pia. Wanaabudu vitu vingi mbali ya mizimu. Lakini pia babu anaheshimika sana. Akikasirika mtapata matatizo. Bibi naye anaheshimika sana. Yeye bibi huko zamani ndio alikuwa anafugwa, anatengwa kondoo, anaitwa bibi. Na yale makondoo yalikuwa yananenepa, halafu hayafagi haraka. Na yule hauawi, hachinjwi.
Na watu wote wanamuita bibi, na linazoea watu linaitwa bibi. Wangapi kwao pia kuna mnyama anayeabudiwa kwenu? Kondoo. Wewe kabila gani? Mhaya. Na ninyi Uhaya kondoo alikuwa anaheshimiwa, eh? Simama sasa, maana ueleweki. Kwenye nyumba ya anawekwa pale, alafu mnakwenda mnapiga magoti mbele ya huyo kondoo. Kwenye mitihani shuleni mnarusha na hela zile shilingi shilingi kwa huyo kondoo. Anaabudiwa kama bibi au babu? Kama babu. Nani? Nkonoka. Kwa hiyo kondoo yote inaitwa Nkonoka wa pale kwenu. Afrika inateseka. Lakini sio Afrika tu. Haya mambo Ulaya yapo, huko Misri yapo, kila mahali. Injili ndiyo imekuja kusafisha. Kwa hiyo waliabudu dume la ng'ombe, na aliaminika kulinda watu na maisha yao jinsi lilivyo lidume, wanajua hilo linaweza kuwalinda. Kwa hiyo wakawa wanamwabudu dume la ng'ombe, wanaamini linalinda watu na maisha yao. Yaani na vyote vitu vyako vyote, kila kitu kwenye maisha yao unalindwa na dume la ng'ombe. Lazima ukatambike, lazima ukaliabudu. Sasa Mungu ni mzuri sana. Amen. Lakini pia dume la ng'ombe aliaminika kuwa ni Mungu wa vita na ni Mungu wa ukombozi. Kwa hiyo kukiwa na vita wanakwenda kumuomba huyo. Kama wanataka kukombolewa na kuokolewa kwenye matatizo wanakwenda kumuomba huyo. Sasa alipigwa kwa tauni, ng'ombe walipigwa kwa tauni, midume ya ng'ombe ikafa. Kutoka 9:1-7. Kwa hiyo Mungu wao anayewalinda naye akafa. I like this. Amina. Akaja Mungu mwingine, Taifoni. Huyu alikuwa ni mungu wa majipu. Yaani na ugonjwa wa majipu alikuwa anauogopa, wakautengenezea Mungu. Kwa hiyo walitengeneza majipu hivi, vidude hivi vya kuwa wanaviabudu. Mfano wa majipu vimefurafura. Alisadikiwa kuwaponya watu na majipu. Yaani mtu akipata jipu anakwenda kwa Taifoni, akipata uvimbe vimbe wowote anakwenda kwa Taifoni. Kwa hiyo Mungu akatumia majipu ambayo wao wanasema huyo Mungu anawalinda wasiugue na majipu. Kwa hiyo akawapiga na majipu nchi nzima, mpaka Farao ya kutumbuka makubwa yanapasuka usaha, kuonyesha Mungu huyo kashindwa. Hawa watu si unaona haya mambo? Yaani bila Mungu kupiga hii Misri isingeelewa kama kuna Mungu. Tunapoanza operation kuna maeneo mengine tunapofika itabidi tumtafute Mungu ashughulikie vitu vingine. Kama tunaenda eneo la waganga wengi wa kienyeji, tunaomba Mungu vile vimifuko vyao viungue vyenyewe majumbani. Bwana unguza, unguza hivyo vimifuko, unguza. Kila mmoja anashangaa na amka mifuko yake imeungua.
Kutoka 9:8 mpaka 11. 7. Mungu mvua. Yaani hata mvua na radi alikuwa Mungu, anaitwa Shu. Ngurumo na radi. Wakisikia ba radi hiyo akasema huyo ni Mungu. Lazima tumuombe asije akatupasua pasua. Huyu ni jamii ya Mungu Baali. Naye alipigwa Kutoka 9:18 hadi 21 na 23 hadi 27. Alisadikiwa kuleta mvua na kuzuia radi. Walikuwa wanaogopa radi kweli kweli. Kwa ikabidi Mungu ashushe mvua na radi nyingi na ngurumo kila upande, kuonyesha huyo Mungu aliyemtumaini azuie radi kashindwa. 8. Serapia, Mungu Serapia, yaani Mungu nzige na wadudu. Kwa hiyo nzige na wadudu nao walikuwa na Mungu wao. Alisadikiwa Serapia kuumba nzige na kuwazuia wasilete madhara, eti waliumbwa na huyo Mungu. Na alipigwa na nzige wengi wakatokea na kuleta madhara makubwa, kuonyesha Serapia alishindwa. Kutoka 10:1 mpaka 20. Wangapi wamewahi kuona nzige? Nzige sio yule mmoja waliokuja kuvamia. Katika wadudu wa kutisha ni wazuri sana nzige, mtakuwa mnakula sana, maana nzige watamu na hamna, wana protini nyingi. Bwana akamwambia kule Kanaani ni nchi iliyojaa nini? Maziwa na nzige hawamo. Yohana Mbatizaji alikula nini? Nzige na asali kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Toka anaachishwa maziwa amekuwa kavulana kanakoeleweka tayari, akaenda jangwani mpaka akiwa na miaka 30. Kwa hiyo karibu miaka 18 anakula nzige na asali na anakaa jangwani. Mwanaume anatokea huko, ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Ana sauti mwanaume, haihitaji microphone. Katika miamba iliyowahi kutokea duniani ni Yohana Mbatizaji, na ni mnadhiri wa Mungu, hajawahi kunyoa nywele, ziko mpaka kiunoni. Alikuwa akisimama mto Yordani, ni sauti iliyayo nyikani, ndio mahubiri yake, itengenezeni njia ya Bwana. Aliunguruma mara moja, Yerusalemu yote ofisi zikafungwa. Zilifungwa ofisi, watu wakatoka makambi ya jeshi na kila mahali, wote watoza ushuru, wote mbio wa income tax. Kila mmoja anasema na sisi watoza ushuru tufanyeje? Anawapa cha kufanya. Askari nao wamekwenda na magwanda yao, na sisi askari, akaambiwa mtosheleze na mishahara yenu. Yaani kila mmoja alipoona wamekuwa wengi akasema, enyi wazao wa nyoka, ni nani amewaonya? Hahitaji chakula, hahitaji pakulala chochote, yeye atimize kusudi la Bwana. Akimaliza usiku anarudi jangwani kula nzige na asali na kusubiri kesho yake. Iko mijitu mbinguni. Unaisoma hiyo mijitu Unasema Mungu nisaidie na mimi, aka hili ni uzembe lililopo. Sasa ndio parapanda imelia, fumba na kufumbua. Uko na Yohana Mbatizaji hapa, uko na Musa, uko na nani, uko na kina Elia Mtishbi, uko na kina Danieli, uko na kina Shadraka aliyozima makaa ya moto, uko na mzee Nuhu. Na wewe una nini? Maombi ya nusu saa umelala. Sijui kama utafika. I don't know if you will reach there. Maana Biblia inasema wote hawa hawezi kukamilishwa pasipo sisi. Kwa hiyo wanatusubiri, halafu tukaandamane pamoja. Sasa hebu nakuomba ufikirie tu kibinadamu. Umeelewa eh? Unachokafanya, halafu muangalie Musa anafanya tu hivi fimbo, hey! Pa! Bahari mwa. Na jamaa lingine linasema na ijulikane leo kwamba nakutumikia wewe. Anamaliza tu hivyo moto wa! Alafu wewe hata tunapoimba pamoja unaimba Bwana Mungu naishanga agabi kama zezeta fulani vile. Sasa wewe ndio hivi jifikirie, una sifa ya kukaa na haya majamaa, halafu ndio kazi zenu zipimwe. Yaani wote mnapimwa kazi zenu. Wewe kazi kako hebu jihukumu mwenyewe, maana ndiyo itakayoanza kazi zetu. Tutafanya nini? Tutapimwa. Ninakwambia kuna watu, ndio maana Biblia inasema kuna wengine wataokoka kama kwa moto. Yaani ni chupu chupu, kwa kuwa tu ulijilinda dhambi huna, chupu chupu. Yaani chupu chupu, alimanusura chupu chupu. Kwa kuwa mbingu Bwana, yani kwa kweli Mungu ni mwenye rehema, hakuna wivu, hakuna nini. Lakini Bwana tutaona, maana Biblia inasema kazi zitapimwa. Zisipoungua na kuteketea unapita. Kumbe kuna kazi za watu zitagoma. Maana yani kazi kako yani akafai hata kukaweka kama ni dukani, hauwezi kuweka hata kwenye meza ile frame ile benchi, unakauza kanini, ndani imekatika miguu yote, unaweza ukaiweka pale na ukasema nao ni bidhaa. Kwa hiyo sasa kuna tuhuduma watu yani wamo ambao hata sasa, yani mpaka sasa mimi tu mwanadamu mwenzio nina kuhendo with care, yani ili na kujaribu kukuhendo hendo, mara uwe kama unamomonyoka, mara na kurudisha rudisha, mpaka saa nyingine nikutishe kidogo, utakufa, utaenda motoni, unashituka. Sasa saa imefika, ndiyo parapanda imelia. Utanyakuliwaje? Fikiria hao mashahidi wanaotajwa hao, ndio tutapangana nayo. Yuko hapa mzee Samson ambao lilikuwa na vishungi, lina yani likiona nini tu linakamata mageti linapanda nayo juu. Umeelewa eh? Wewe hata Biblia yako unashindwa kuibeba kuja nayo kusali. Mwenzako alibeba mageti ya adui. Biblia yako inakushinda. Watu Biblia wengine zimewashinda, wanatumia tu Biblia tu kwenye simu. Bwana akulinde. Unanisikia wewe? Watoto, unajihurumia halafu unajiambia na acha ujinga leo. Haleluya. Usiachie tu kujihurumia, Unajitwanga kwenzi mwenyewe. Ujinga toka. Fanya basi hata kama Hana binti Fanuel. Yeye hakuweza kuhubiri, hakufanya nini? Yeye alihamia hekaluni. Ni mjane wa miaka 84, lakini anakesha. Biblia inasema siku zote. La, uwe tu shujaa wa kushika madhabahuni, uko ndani unaomba, hiyo Bwana itakung'arisha. Lakini mtindo ulionao, Bwana aseme nao. Tumalizie hiyo miungu miwili alafu tuondoke. Mungu wa tisa aliitwa Ra. Ra kabisa, R-A. Huyu ni Mungu jua. Yaani najua lile waliliabudu. Alisadikiwa kuwa mkuu wa miungu yote, aletaye mwanga juu ya watu na kuwalinda na madhara yote. Huyu aliheshimiwa mashariki ya kati yote na alikuwa na majina mengi kufuatana na eneo. Kutoka 10:21 hadi 26. Na ili kuwaonyesha ya kwamba Mungu jua naye hana uwezo, alizimwa akawa giza. Pigwa jua likawa giza. Pigwa likawa giza. Siku tatu lile giza, unaelewa giza? Hujawahi kuona giza. Ili giza hapa wakati tena wa dhiki kuu litatokea. Yaani giza ambalo pale pale lilipokukuta hutoki hata hatua moja. Unakaa pale pale. Kwa hiyo aliyekuta barabarani anaganda pale. Maana ni lile giza ambalo hata ile sensi ya akili alionayo kipofu ya kuelewa direction inakoma. Kwa hiyo unakuwa huelewi unaelekea wapi. Ni lile giza nashindwa kulitafsiri ambalo ni absence of light. Nuru inaondoka kabisa, inatoka kabisa nuru. Ni sawa na Yona alipokuwa kwenye tumbo la nyangumi. Hivi mle kulikuwa na tochi? Hebu fikiria, uingie kwenye tumbo la tembo. Kama angekuwa na mdomo akuruhusu uingie, baadaye utoke. Halafu uingie humo, halafu mdomo afunge. Lile giza la humo nalielewa. Najaribu nikupeleke mahali giza ukalipate. Hamna hilo giza duniani mahali pa kulinganishia. Misri yote ikawa giza na kila mtu hakutoka mahali alipokuwa. Ndipo likaja pigo la mwisho ambalo tutaliongea Jumatano. Pigo la kufa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini mzaliwa wa kwanza aliheshimika? Aliheshimika sana mzaliwa wa kwanza kwa sababu wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama na wa mifugo kule Misri waliwekwa wakfu kuwa mali ya miungu. Kwa hiyo ukizaa mtoto wa kwanza na kuwa wa miungu. Wanyama wote wazaliwa wa kwanza ni sadaka za kuteketezwa. Hata na binadamu waliteketezwa kama sadaka kwa miungu na wanafurahi sana. Kupigwa kwa mzaliwa wa kwanza kunaonyesha miungu ilishindwa kuwalinda wazaliwa wa kwanza, ilishindwa kuwalinda watu wake. Kwa hiyo miungu yote ya Misri ilipigwa.
Wazaliwa wote wa kwanza walikuwa wakiwekwa wakfu kwa miungu. Hilo la kwanza. La pili, kwa kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza kulionyesha kushindwa kabisa kwa miungu yote ya Misri. Miungu ya Misri ilishindwa kabisa kuwalinda watu wake, mazingira yake na kila kitu. Na pigo hili la kufa mzaliwa wa kwanza lilitokea siku ya Pasaka kule Misri. Na pigo hili ndilo kiini cha sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Pigo la kumi. Pigo la kumi ndilo linazaa Pasaka. Pigo la kumi. Narudia kusema haya, tunajifunza haya kwa faida gani? Yaani ukiona haya, nataka nikupe leo uhakikisho ya kwamba hakuna nguvu yoyote inayodhaniwa kuwa ni Mungu au kitu cha kuogopesha au kitu cha namna yoyote ile ambacho kinaweza kucheza na wewe. Hapa wachawi wote wamepigika. Maana yake hakuna mchawi anaweza kukuchezea. Hapa imani zote zimepigika. Vitu vyote vya giza vyote vimepigika. Mizimu yote hapa imepigika. Yaani unaposoma haya mambo 10 haya, mizimu, mira, utamaduni wa kishetani shetani, kila kitu cha kipepo kimepigwa. Natamani ujue hili jambo, usiruhusu maishani mwako hofu juu ya kitu chochote. Usiruhusu maishani mwako hofu juu ya kitu chochote kinachoitwa nguvu ya giza au mira au ibada za mizimu au tamaduni ya familia yako iliyo kinyume na Biblia. Usiruhusu hofu kwa kitu chochote. Acha wafanye kama wanafanya wao. Na hata kama wakisema fanya, unawaambia peupe, sifanyi huo ushetani. Oh, kama hufanyi utaona cha moto. Waambie cha moto, mimi ndio ninyi mtaona cha moto. Wako watu wengi wana hofu sana kujibia haya mambo ya mizimu mizimu. Nyoka hivi, waambie hiyo mizimu nitaipasua pasua. Usiniletee hapa. Acha kujibu kisiasa kwenye haya mambo ya ovyo. Pasua hivi, mimi nitaipiga marungu. Amen. Nitaipiga marungu. Tabonda, nitabomoa. Huyo mnayemwita bibi nitapiga. Huyo mnayeita babu nitapiga. Hivyo vijumba mlivyoweka basi tapiga hiyo majani na vimiti hivyo nikachomee viazi. Yaani unaongea watakuita jeuri, ndio usalama wako. Unaogopa kuitwa jeuri, unataka kuitwa mstaarabu. Kwenye ushetani unatafuta ustaarabu. Ni kunyoka hivi. Msinilete hivyo vitu nitabomoa. Wasema huyu haiwezekani. Safi, umeshakuwa salama. Amina. Nani kwao kuna mizimu mikali mpaka inamtia wasiwasi? Nyosha mkono. Usijikaze kisabuni, njoo hapa. Kama wewe unajua kuna mizimu mpaka bado moyo unakuuma, unakusumbua, ukiangalia unakuta kwa kweli wanaweza kunidhuru vile. Nyosha mkono. Njoo hapa. Yaani kahofu kana kuwepo kwamba hao watu kwa kweli wanaoyafanya au wameshatangaza kukushughulikia.
Njoo. Wewe kwenu ni wapi? Na Bukoba mizimu. Usijikaushe, uje tuombe hapa. Nataka tuombe maombi ya kubomoa hiyo mizimu ya nyumbani kwako. Na utapata taarifa kwamba mizimu ile imekufa. Uimaki tarehe ya leo, haimalizi mwaka itakuwa imepigwa. Maana unajua wengine anadhani kuja tuombe kwa ajili ya mazingira au ya mizimu yanayokusumbua, anasema nitaonekana nimerudi nyuma. Kwani nimesema umerudi nyuma? Shauri yako. Usinifuate Jumanne pale. Babu, unajua pale niliona tu mimi nisubiri Jumanne, sitaki. Ikitangazwa hapa usije Jumanne. Usinifuate Jumanne. Kija na mambo ya mizimu wakati nimetangaza hapa upone, alafu wewe usubiri Jumanne. Sitaki, wala usinifuate. Uje ongee mengine, sio ya mizimu. Mambo ya mizimu mizimu wewe uliyeko hapa tunamaliza nao sasa hivi. Mbona mnapiga mahesabu? Yaani watu hawamjui Yesu. Naomba wote tusimame. Usisubiri tumefumba macho tumeanza kuomba ndio uje hapa. Shawaona kuna watu wana akili hiyo. Narudia, kwenye ukoo wenu na familia kuna mizimu mingi. Kwa hiyo wakati mwingine unatiwa hofu, wakati mwingine unaota kama wanakuangisha, wakati yani vitu vingi eneo hilo. Uje hapa tumalize. Masala kulangwa. Haya. Hebu tuinue mikono. Sasa tunabomoa leo mizimu hiyo ya babu yako na ndugu yako yeyote. Marufuku kutishwa tishwa. Kuanzia sasa ondoa hofu hiyo. Hakuna atakaye haribu kazi zako, hayupo. Hakuna anayeharibu watoto, hakuna atakayeharibu biashara. Mwiko. Kuanzia leo uwe na ujasiri. Jesus. Funika macho. Bwana Yesu, Mwokozi wangu milele na milele, ninarudi kwako Bwana kukushukuru kwa kuwa nguvu zote za giza na mamlaka yote ya shetani imemalizika pale Kalvari. Watu hawa wamesimama mbele zako. Watu hawa wamesimama mbele zako. Yesu, Familia zao ziko kwenye kifungo. Familia zao ziko kwenye mateso. Na wewe umewaokoa ili wawe sababu ya familia kubadilika, wawe sababu ya familia kugeuzwa, wawe sababu ya giza kuondoka katika familia zao. Kuna nguvu inaanza kutembea sasa mpaka nyumbani kwenu dakika hii. Kuna nguvu inaanza kutembea. Bwana Yesu, naomba kwa imani neema yako na uweza wako uanze kutembea mpaka kwenye mji wa huyu mama, mpaka kwenye mji wa huyu bibi, binti, mpaka kwenye mji wa huyu baba, na kwenda kuteketeza kila nguvu na mamlaka ya giza iliyofunga hiyo familia, mizimu inayoabudiwa katika familia yake, mizimu inayotukuzwa katika familia, iangamizwe leo, iangamizwe leo, iangamizwe leo kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama hapa sasa, Roho wa Bwana anakuja juu yako. Roho wa Bwana anakuja juu yako ili ufanyike chombo, ili ufanyike chombo cha mabadiliko, chombo cha mabadiliko katika hiyo familia. Funika macho kabisa sasa, iangalie familia yako, anza kuibeba na kuikabili na kumwamini Mungu kuanzia maombi ya leo. Familia yako Mungu anakwenda kuingia na kuigeuza kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ingie ndani yako leo, ingie ndani yako isiyo ya kawaida. Tayari, tayari, tayari. Haya, tayari, tayari. Haya! Hiyo roho mbaya ikuachie, kuachie, kuachie. Ikaiachie na familia yako. Inakwenda kufunguliwa familia, familia. Ya, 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 ya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Napasua hilo giza katika familia yako. Na kama kuna madhara yoyote katika maisha yako yanayotokana na hilo giza, leo kama kuna madhara yoyote yanayotokana na hizo roho chafu katika familia yako, leo bado, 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 bado. Liko pepo, liko pepo binti, liko kumbe, liko kumbe, liko kumbe, liko kumbe. Aya, ondoka, ondoka mzimu. Ya, ya, haya, nenda, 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 nenda. Haya, nenda. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, umebainika. Mwachie haraka, umebainika. Shughulika na hilo
Chomoka, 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 chomoka. Katika jina la Yesu. Toka nje. Toka nje mwanangu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo nguvu inayotesa familia uko nyumbani, leo ni mwisho. Historia mpya inaandikwa. Inaandikwa historia mpya. Inaandikwa historia mpya. Inaandikwa historia mpya. Historia mpya inaandikwa.
I command you.
Wewe uliyesimama huko omba. Kwani wewe huwezi kutumia akili mpaka nikwambie uombe? Unaangalia tu. Yaani kweli umemalizika.
Leave her now. Mwachie.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mizimu na mamlaka yote ya giza inayotesa familia yako wafunguliwe ndugu zako. Wafunguliwe ndugu zako binti. Wafunguliwe ndugu zako mwanangu. Wafunguliwe. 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 Wafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo tishio, hilo tishio, tishio, lazima hilo tishio livunjike. Vunjika, vunjika, kila tishio livunjike, livunjike hilo tishio, liharibiwe katika familia yako. Tunateketeza vibuyu na kila namna ya nguvu ya uchawi na ushirikina katika jina la Yesu. Leo vinateketea vyote katika jina la Yesu, tunateketeza vyote. Haribu teta, vyote vinateketea. Kila nguvu na mamlaka ya kina Mwakatobe inabomolewa, nguvu na mamlaka yote. Tunatangaza ushindi. Giza lililozunguka familia yako linavunjwa leo. Historia inabadilika. Historia inafanya upya. Historia inabadilika. Oh! Kila mamlaka, ninakuamuru ewe mamlaka ya giza ambayo umemtesa huyu baba na familia yake, leo inakuwa mwisho wako. Leo ni mwisho. Aya! Hiyo nguvu ya mizimu katika familia yako leo inabomolewa mushi. Leo inabomolewa, inabomolewa. Aya! Tunasafisha. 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 Tunasafisha familia. Tunasafisha. Huyo bado wewe Abineri, mbona mamlaka ya Mungu chache? Muko watu 9 hapo.
Acha hofu. Ana hofu sana huyo. Na ninyi watoto muwe na nguvu za Mungu, mtatoka na mizimu ya watu hapa. Kama unaomba omba tu kwa kujaribisha, utatoka na mizimu ya watu hapa.
Nataka ushindi. Nataka ushindi. Kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu imepasuka katika jina la Yesu.
Kumbe watu wanateseka, wengine wana hofu ya mizimu, wana hofu ya mapepo. Endelea kuomba kila mmoja.
Wamjue Yesu wako. Wamjue Yesu wako.
Mnaoomba mnatumia nguvu. Be serious. Kila unapoomba be serious.
Familia yako na ukoo wako.
Uwezo wa damu ya kondoo. O Yesu uokoa, damu yake yanitakasa. Yesu uokoa, damu yake yanitakasa. Kwa yote namtolea Yesu, hazina hazina zote, natamani niokolewe, kwa damu yake nitakaswe. Yesu uokoa, damu yake yanitakasa. Yesu.
Mungu akubariki kwa kuwa nasi katika ibada ya leo. Kama una ushuhuda au unataka kuwasiliana na mchungaji, tumia namba 255 749 500 800. Karibu tena na Mungu akubariki.